Jamani, kwa wale ambao mko hapa na kwa wale kama mimi ambao tumezaliwa miaka 2000 kwenda mbele, Rashidi mwenyewe unaweza kuwa usimfahamu, lakini mwamba ambaye ameletea Tanzania sifa kubwa, pia ni bingwa WBC. Mwamba ni yule pale leo amesimama kwenye stage moja na mwanaye akiwa anataka kushuhudia mwanaye naye anavuka hizi anga na kuwa championi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo leo hii kamsindikiza mwanaye kumwambia, mwanangu usiniangushe. Karibu sana mzee wetu.
Sasa mimi nafikiri kabla tujaenda kwenye panel hii ya wazungumzaji na mabondia wa kesho, walau dakika moja tumsikilize legendari, kwa nini leo huyu amekuwa hapa na kwa nini amefuata ndoto yake ambayo yeye ameishi kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
My brother, karibu sana. Japo dakika moja tumzungumzie Amiri ambaye leo umetuletea Watanzania tunamuona. Karibu sana. Huyu Amiri ni mtu wa aina gani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Amiri ni boxer, ni mtoto ambaye ana nidhamu kwanza. Alafu vile vile anafuata mazoezi, anafanya mazoezi mazuri kusema. Na naamini kesho naomba wapenzi waje waone, washuhudie wenyewe, mtoto atakuwa vizuri. Alafu mara nyingi si tunakuwa sio waongeaji sana. Mara nyingi ngumi ndio zinaongea. Sio ongeaji sana kusema kweli. Lakini nasema kijana yuko fiti, yuko fresh. Kesho naomba wapenzi waje waone kesho. Waje waone wenyewe kijana anavyofanya mambo.
Yes. What he said in short is that his son is a good son. He's very disciplined when it comes to boxing, and he's ready to see him box tomorrow. He doesn't talk too much, but he plays boxing very well. He said in their family, they have a tendency of not talking too much, but just knocking out people. So my friend, be ready to be knocked out tomorrow. That is the father saying, not me.
Okay, sasa tulipata bahati nzuri ya kumsikiliza father. Sasa tunapata nafasi ya kumsikiliza son. Bana Amiri Matumla, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao Mafia Boxing Promotion wanataka kukutoa ulipo na kupeleka tu international, au sio? Kesho mpata nafasi ya kuwa wewe ndio main event. Wapo wapendaji wengi hapa wenye majina makubwa, lakini taasisi ikaona wewe ikubebeshe mzigo mkubwa, wewe ndio main bout. Kesho Watanzania wote wako juu yako. Unamwambiaje Mheshimiwa Rais, waziri, naibu waziri na watendaji wote pamoja na mashabiki wote ambao pia wanatufuatia live kupitia Wasafi TV? Lipi kauli yako?
Kwanza asalamu alaykum wakubwa.
Alaikum salam.
Kitu cha kwanza ninachoweza kusema, naishukuru Mafia Boxing Promotion na mshukuru rais wetu Samia Suluhu kwa kuweza kutupush vijana, kutupa motisha na kuweza kutupa nguvu ya kuzidi kufanya vizuri zaidi. Mimi ninachoweza kusema, nimejiandaa vizuri, mpinzani nimemwona. Kwa hiyo ninachomwahidi, raundi 8 zitakuwa nyingi sana kwake. Raundi 8 zitakuwa nyingi sana sana tena. Akimaliza raundi ya 6, hela yangu nusu ya malipo apewe yeye.
Hey. In short, he said this, he's ready to fight you tomorrow, but 8 rounds are going to be very long for you, very long, like a series called Igoli. You remember Igoli, the series that is never ending. Those are the 8 rounds are going to be to you. And one thing he said, even 8 rounds are too much. 6 rounds, you will be done and you'll be crying to go back home. That's what they said.
Good evening, everyone. I would like to thank Mafia Boxing Promotion for giving me this opportunity. I was actually here last year, December, but due to injury, the fight couldn't happen. And here we are here again today. It's a good thing. Mafia Boxing Promotion is doing a great job for Africa, and I see his father was a great boxer, and I wonder if he will reach the level that his father reached. Of course, he's young, he's a good boxer. So I won't take anything away from him, but I have experience, and I represent Africa around the world, and I have enough experience to handle this kind of things. I've been involved in bigger fight before, and tomorrow will show. I'm not going to say no, knockout, do this, but I will give my best ability as a professional boxer, and This is going to be his toughest fight so far. He never fight someone of my caliber, and I will show that tomorrow. And the other thing is, I hope we have competent judge here that we need to see. We want to see judges from anywhere in Africa represent us at the world stage. Like I said, represent Africa at the world stage. I want the judges, competent judges. With boxing is being judged on three components. That is ring generalship, affective aggression, and green punching. So with these three components, we, me and my opponent Matumla here, Amir, will give our best. So the deserving winner must be clear. And I understand this is going to be live on TV, Wasafi TV. Thank you guys that are going to televise it. And I will inform my people home back home in Namibia to watch on TV. And there is nothing, it's going to be great seeing two Africans doing their best. And I'll give my best ability. So with that being said, I'm looking forward to see what he can do at his biggest stage where having an experienced boxer. I'm a good boxer. I know what I can do, and tomorrow we'll show.
Yes. Kwa kifupi kasema kwamba anajua kwamba huyu ni bondia mzuri, hataki kuchukua chochote kutoka kwake, na anajua babake alikuwa ni legend, lakini hajui, hadhani kwamba huyu anaweza akafikia level za mshua wake kwa kitu kitachotokea kesho. Lakini vile vile anasema majaji, kama yeye ameshapigana sana Afrika, amesha represent Afrika katika dunia, ameenda nchi mbalimbali kama bondia Mwafrika, anataka majaji nao wafanye kazi zao hivyo hivyo kwa weledi, ili kesho waweze kutoa pointi vizuri kwa kuweza kuonyesha atakavyomchapa yule bwana. Umeona bwana? Lakini anasema kubwa ni kwamba yeye ana experience kubwa na ameshapigana sana duniani. Kwa hiyo mtoto mdogo yeye amsumbui. Anamwambia wewe mtoto mdogo tu huna lolote, kesho atakutandika, utarudi nyumbani kwa babako unalia nga nga. Akasema yeye, lakini sio mimi. Another thing this guy said, if you beat him tomorrow, I mean if you beat him tomorrow, half of his money that he was going to be paid is going to give to you.
All right. I hope he meant that, because I have something good in store for him. And with that being said, if he can win, that means he's a very good boxer. He's young. He's very young. I think he's 20.
Yeah, eti una umri gani anauliza?
He's 20. And a win.
Miaka 22.
He's 18.
Okay, a win here will give him good opportunity out there. And I understand he's having a very good, a great boxer. His father, Mr. Snake. I hope I win. He give me his father money, and I will go in the road of his father where be able to get there. I understand he was a WBC champion. I hope I get one.
Yes.
If I win against him, at least I will try to go in his footsteps. A great boxer for Africa.
Okay.
Good man for
Anasema kesho akikupiga anakuibia na babako ili ampe ujuzi yeye kuwa bingwa WBC. Anamchukua na babako, yani kesho kama akishinda anaondoka na babako ili akampe yeye ujuzi, yeye ndio awe bingwa. Ndio kasema hivyo. Sasa baba aondoke kweli mwanangu?
Cha kwanza mimi ninachoweza kumwambia, nyoka ngozi yake sumu, meno yake sumu, mifupa yake sumu. Kwa hiyo brother, no way, no, no, no escape tomorrow.
He's saying since you've involved his father, he's going to beat you like a kid.
Well, it's like they say in these days, and it's better than said. It's easy to say, but you don't play boxing. Boxing is a contact sport. We are getting in there to give our best ability. I hope he can handle my ability, because I'll give my best, the best I can. I'm not here to say, no, I'll knock this guy out. No. I'll give you the best of my ability. If the knockout comes, it comes. He's a good boxer. He's undefeated. And that means a lot. An undefeated boxer is young. He's in his prime. But I have experience and I'm a very good boxer too. And I'm looking forward to see If he can bring what he can say. You can say, I will do this, I will do this, but it's different when there's someone in front of you.
Yes, kwa kweli amesema kwamba hachukui chochote kutoka kwako na anajua ni bondia mzuri na kesho hawezi kusema atakupiga round ya ngapi, round ya ngapi, lakini atatoa kila kitu alichokuwa nacho kesho kukuonyesha wewe ngumi. Anajua ni bondia kijana, bado una safari ndefu, lakini katika safari yako umekutana na kisiki. Safari hii kukiruka itakuwa ngumu sana. Yes, I told him.
Nashukuru cha kwanza huwa natafuta changamoto. Nashukuru sana kama utanipa changamoto itakuwa poa. Alafu kingine huwa siogopi fight ngumu. Mimi fight ngumu ndio huwa nasikimbilia. Sijawahi kucheza na bondia mbaya. Mabondia wangu wote mimi niliocheza nao mabondia watu wa kazi. Kwa hiyo sipendi mabondia viazi. Kwa hiyo na nitafurahi ukinipa changamoto nzuri nitafurahi sana.
He's saying he's a man of challenges, but not the challenge that people dance on TV. No, challenges in the boxing ring. So he's ready for any challenge. He's never had a boxer who doesn't know how to fight very well. All the boxers he fought are good. So come on tomorrow and you'll see how he'll challenge you.
Okay, that's great. I see there is a lot of people here, and I'm inviting you all. If you didn't get your ticket, get your ticket and see good boxing tomorrow. And see you guys at the hall, and you will see the action. Thank you very much.
Thank you. Anasema nunue ticket, kesho ndo siku yenyewe. Okay, take off your t-shirts now. It's time to face off each other and see who's got what. Mzee Matumla naona anaangalia, natamani angekuwa yeye hapo. Wanaangaliana kwanza, ambaye wewe nitakuchapa wewe, ambaye you don't know me my friend, I'll kick you not fight you only. Ambaye wewe kesho ndo utajua mimi nani. Anatoli the promoter ananyanyua mikono yao juu kuonyesha hii bout ipo. Main bout of the night ndio hiyo hapo. Makofi mengi sana.
Makofi mengi sana kwao.
Gavoo Media,
Pamoja hatua kwa hatua.